Yeah. Oh, yeah.
Chadogi mwana Malia.
Na ngwano bagika Furu Melody Classic Ibogoma lya Mbogo.
Habari za huko uliko Mama Ushauri?
Huku kwema, habari za Shinyanga?
Ni nzuri tu. Vipi Mwanamwashi, ni mzima?
Mzima wa afya, tunamshukuru Mungu. Sijui wewe waendeleaje?
Huku sisi tunaendelea vizuri tu. Mama Ushauri, wewe ni mwanamke unayeimba nyimbo za asili za Kisukuma kipekee, unauzungumziaje mziki wa asili?
Upande wangu mimi naweza nikalizungumzia kwa uzito zaidi, kwa sababu kwanza pindi vile mi naanza sikuwa naamini kwamba ningeweza kudumu vile. Pindi naanza nilikutana na changamoto kibao, vikwazo kibao. Kwanza ilitaka kupelekea kuvunja ndoa yangu, lakini mume wangu akasimama imara, tukashauriana kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, akakubali kunivumilia. Mwisho wa siku namshukuru Mungu, maanake mimi nilikuwa naishi katika nyumba za familia yangu, namaanisha mamangu mzazi, lakini mwisho wa siku nimejenga kupitia sanaa hii ya mziki. Mwisho wa siku ninamiliki gari japokuwa moja kupitia mziki. Kwa namshukuru Mungu, mziki umeniweka mara pazuri, nimekuwa nimefahamiana na watu wengi, nimeheshimika sehemu ambazo nilikuwa nadharaulika. Namshukuru Mungu.
Tangu umeanza kuimba nyimbo zako nyingi zinapendwa sana. Nini cha kujivunia Mama Ushauri kwa sasa hivi?
Kwa sasa nimekuwa na experience ya kutosha, lakini sasa wakati mwingine unaweza ukawa na idea fulani hivi ukaimba ikakupelekea mtu mwingine akahisi umemwimbia yeye, lakini sio hivyo. Mi siko kishari kabisa, yani mi niko kikazi, niko kibiashara. Habari ya kwamba pengine nimeimba nimemlenga mtu, hapana. Lakini ile nazungumzia pengine kwa wasanii wa kiume. Kwa wasanii wanawake sasa hapa sijui nimzungumzie nani sana sana, ninayemuona hapo ni Saida Karoli, yeye ambaye ni mkubwa wangu vile vile, ni mtu ambaye yuko full idea, ni mtu ambaye ana experience ya kutosha kuliko hata mimi. Maanake yeye ndiye alioanza, yeye ndo anafahamu vitu vingi, yeye alishafanya kwenye majukwaa ya kimataifa ambako mimi sijafika. Kwa hiyo sidhani kama nina lolote la kumwambia, lakini hawa wengine ambao siwafahamu ama wako nyuma yangu nini wananisikia, kupendana, kushirikiana katika kazi ndo mpango mzima.
Mama Ushauri, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo hasa katika upande wenu wa wanawake?
Changamoto ziko kibao, changamoto ni nyingi, lakini uvumilivu tu ndo msingi kwa upande wa sisi wanawake. Yaani mimi kidogo naweza nikamshukuru Mungu, japokuwa kwa mara nyingine nimechelewa, pengine ningewahi sana, ningenufaika zaidi na sanaa, lakini pamoja na kwamba nilichelewa, nimeanza kuimba nikiwa tayari ni mama mtu mzima, lakini namshukuru Mungu. Ila kwa wasanii wanawake wenzangu ambao pengine umri bado, kiukweli ni changamoto. Manake ukifika studio pengine producer anakutaka mahusiano na nini, ama mapromota wanaotukodi nini, yani ni vitu vingi vingi vingi, yani ni changamoto za kutosha. Yani unajikuta pengine mtu anakuwa anakuahidi anakukodi akupatie pesa, na ukakuta huna pesa, kwa hiyo anataka utumie mwili wako ili akukodi na yani vitu vingi, yani vya hatari vya ajabu ajabu. Lakini basi nawaomba tu wasiwe wepesi wa kukubaliana na vitu vya ajabu namna hiyo. Kama Mungu anakupa atakupa tu. Kama Mungu amefungua pazia hawezi kufungia hata siku moja.
Wimbo wako wa Barcelona umemgusa sana baba. Lengo lilikuwa ni lipi?
Oh, Barcelona. Haikuwa baba peke yake, bali ni kwa jamii yote inayonizunguka. Ni kwamba inafika mahala fulani inapotosha sasa, badala ya kuwa shabiki, mtu anatumia hicho kigezo, anakwenda kwenye mishe zake tofauti na ushabiki wa mpira. Matokeo yake anarudi hata muda umeshapita, kama ni mechi imekwisha saa 6, yeye anarudi saa 8, anaongopa tu muda huu ndo mechi inaisha, ni shida. Kwa hiyo nilikuwa kama nawakumbusha vile mashabiki wa kutizama mpira usiku.
Wimbo wa Kapera alikushirikisha msanii Chadogi ambao mlitumia jina la Mirembe. Mlilenga nini katika kufikisha ujumbe kwenye jamii?
Kwanza wimbo huo ilikuwa ni ghafla sana, nilikuwa katika shughuli zingine tena, nilikuwa busy kweli kweli, lakini kwa sababu yule kijana ni kijana wangu mpendwa na ni rafiki yangu pia, bila kujali umri wala rika, aliniomba ghafla ghafla kiasi kwamba hata ukiniambia ile nyimbo niimbe sasa hivi hivi kapera naweza nikachemsha. Kwa jamii sasa hapo tuliangalia kwa haki ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike mara nyingi, hasa kwa kabila letu la Wasukuma, wanadhani kwamba hakuna haja ya kusomesha mtoto wa kike, lakini sio kweli. Wakati mwingine mtoto wa kike ndo ana uwezo zaidi wa kusoma kuliko hata mtoto wa kiume. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutetea tu kwa watoto wa kike wapewe haki ya elimu kama watoto wa kiume.
Ikitokea Diamond au Alikiba pamoja na wasanii wengine wa Bongo Flava akataka kufanya collab na wewe, vipi utakuwa tayari?
Wow. Kwanza ni ndoto, siamini hivyo kwamba Diamond mimi pengine ananifahamu, mimi namfahamu, Alikiba namfahamu, lakini sidhani vile kwamba kwanza nampata wapi, namuona wapi. Lakini kama Mungu anaweza akafanya miujiza fulani hivi nikakutana na Diamond, nikakutana na Alikiba, nitafurahi na naweza kufanya pia chochote kile naweza kufanya kwa maelekezo, lakini nisijisifie kwamba ninaweza binafsi, hapana. Kwa maelekezo, huwa napenda sana kuelekezwa.
Mama Ushauri, makazi yako ni wapi kwa sasa?
Nimezaliwa Tinde, Shinyanga, natokea jimbo la Sorwa na ni Msukuma OG kabisa, sina mchanganyiko wa aina yoyote. Babangu Msukuma halisi, mamangu Msukuma halisi. Naishi Tinde bado, sijafikiria kuhama, japokuwa kuna vitu vili vitatu Mwanza pale, lakini sio kivile. Mimi makazi yangu bado nipo Tinde.
Ni kwa nini Mama Ushauri na sio jina lingine?
Mimi jina la Mama Ushauri sijalipata shauri ya uimbaji. Jina la Mama Ushauri nimelipata kutoka kwa wamama, yani niseme kwa lugha nyepesi, wamama wananzengo, yani wale wamama wa mtaani, yani mtaani kwangu. Kwa miaka iliyopita na iliyopo na ijayo, sipendagi kumuona mtu anazidiwa na mwanamke mwenzake. Yani sipendi kusikia hicho kitu kwamba pengine mimi niko na mume wangu then anavamia mwanamke mwingine eti ananizidi kete. Never, haipo hiyo na wala haiwezi kutokea. Kwa hiyo nilikuwa nikimfuata mama ambaye ananyanyasika, nampa mbinu mbili tatu, mume wake anarejea, basi walinipatia hilo jina. Na niliwahi kufanyiwa sherehe kubwa kubwa, basi kwa sababu nilikuwa sijaanza kuimba, pengine ningeweza kuifanyia video na nini, lakini bado nina mpango wa kuirudia. Hilo jina nilipewa na wamama, yani vile ambavyo ninaweza nikakaa na mtu ambaye pengine ndoa yake inateteleka kwa sababu ya kuvamiwa na mwanamke mwingine huko nje, yani kwa maana ya nyumba ndogo. Kwa hiyo nikisimama nikampa mbinu, ni kweli anafaulu, si kwa ndumba wala sio kwa dawa, ni maneno tu.
Jina lako la nyumbani ni lipi?
Jina langu halisi naitwa Diana Mpangarimi Honono.
Mama Ushauri, siku ya Sabasaba mlikuwa mkoani Shinyanga na msanii Budagala Mwanamalonja. Hebu tuambie kwanza, kabla ya kuja Shinyanga, maandalizi yalikuwaje?
Hiyo nayo ilikuwa ghafla. Kwa upande wake pia haikuwa na maandalizi ya kutosha. Kwa upande wangu pia ilikuwa kama ombi, na mimi niliipokea kwa sababu sijawahi kufanya na huyo kijana, sijawahi kufanya naye Budagala popote. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza 2021 Sabasaba Kambarage, sijawahi kusimama naye jukwaa lolote, yani ilikuwa ni surprise.
Show ilikuwaje kwa mashabiki zako wa Shinyanga?
Ilikuwa shangwe ya kutosha, ilikuwa shangwe ya kutosha, ni shangwe kiukweli, ni shangwe, japokuwa haikuwa imebamba sawa sawa, namaanisha kwamba pengine ilikuwa imefurika, hapana, ilikuwa ghafla, maandalizi yalikuwa hafifu, na ndio maana hakuna chombo chote cha habari Shinyanga ambacho pengine tulifanya interview, ilikuwa ni kimya kimya, ghafla. Nilikuwa sijawahi kufanya show mahali popote na Budagala, nilikubali na tumefanya, basi nashukuru.
Shinyanga mashabiki zako ni wengi sana Mama Ushauri, wakutegemee lini tena?
Mashabiki wangu wa Shinyanga siamini amini hivi, lakini ni kama tetesi kwamba 8/8 naweza nikawepo Kambarage.
Ni kweli Mama Ushauri?
Ni tetesi iliyopo kwa bosi wangu, lakini sielewi, maanake aliniambia vile. Mimi ninamwamini yeye, labda yeye kama atawaangusha mashabiki wangu hapo ndo sijajua.
Baadhi ya wasanii hamfanyi kazi kwa pamoja, neno lako ni lipi kwenye jamii?
Mimi upande wa changamoto, ndugu yangu mtangazaji, nimeshagusia, lakini kitu kingine ambacho ningeweza kuambia wasanii wenzangu na jamii kwa ujumla, ushirikiano ndio mpango mzima. Tunatengana sana, hasa hasa wasanii wa nyimbo za asili. Lakini ninarudia tena kwa mashabiki, mtu ambaye ana namba zangu hata kama kupitia redio, naomba ushauri tafadhali kwamba nifanye vile, pengine kuna mfumo niliwahi kuupitia labda nimeuacha, basi naomba ushauri kwao.
Ni kipindi cha Modern Culture, Watanzania wote wanakusikiliza. Nini ambacho unapenda kutoka kwa mashabiki?
Wewe mtu mzima upo kwenye mji wako, familia na watoto. Napenda kushauriwa na naipenda kazi yangu. Kwa yeyote ambaye ni shabiki yangu, hata mtu yeyote anaweza kusikiliza, basi pengine ashaona mapungufu yangu, naomba ushauri wao, lakini pia wakae mkao wa kula. Hivi karibuni naachia albamu nyingine.
Nekyasome.
Urikoba kigorohere kushure.
Nekyasome. Yeah. Wewe nango mayo nione kungwana asome. Okera koloma ng'ombe tukukwambirija ki? Alilo.
Kihaho gikulu hagobizaga na mabuhongo. Leka kung'wana asoma alakwambilijaga nulu kubutongi. Alilolaga kanika kahauzenganwa akaha. Akang'walu kasomi gete kabazengile na numba ha ng'wabo. Yeah. Ube tojaga lulu. Ne serikali iliza kukudima. Hey, natimo nene.